Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa ndio wawakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania ambao wanatuwakilisha vyema katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba watakwenda kucheza na Horoya kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huu utakwenda kuamua hatma ya nani ambaye atakwenda kusonga mbele. Iwapo Simba atafanikiwa kushinda, basi moja kwa moja atakata tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2022, ambapo ikumbukwe kunako msimamo wa kundi C, kundi la ligi ya mabingwa ambalo ndilo anatokea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Basi Simba mpaka sasa anakamata nafasi ya pili katika msimamo huo. Ikumbukwe anayeongoza ligi ni Raja Casablanca. Raja Casablanca amecheza mechi 4 tu. Katika mechi hizo 4 ambazo amecheza Raja Casablanca ameshinda mechi zote 4 akifunga magoli 13 naye kuruhusu bao moja tu. Raja Casablanca ana pointi 12 na Raja Casablanca ndio timu ya kwanza ambayo iliweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii. Kwa hiyo tunaona Raja tayari washaingia robo fainali. Sasa kimbembe kimebaki kwa Simba pamoja na Horoya. Simba amecheza mechi 4, katika mechi 4 hizo ameshinda mechi 2 akipoteza mechi 2. Simba amefunga magoli mawili na yeye kufungwa magoli 4, kwa maana kwamba Simba anadaiwa magoli mawili na Simba ana pointi 6 akiwa katika nafasi ya pili, na Horoya yeye yuko nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 4, ameshinda mchezo mmoja tu na kutoa sare mechi moja na amepoteza mechi 2 na amefunga magoli mawili na yeye kuruhusu magoli 5. Horoya ana alama 4. Sasa tunasema Simba anakwenda kufuzu kwa sababu gani? Simba anakutana na Horoya katika mchezo wa mzunguko wa 5, kwa sababu michezo ni 6 tu, tayari washacheza minne minne kila mtu. Simba yeye ana alama 6 na Horoya nafasi ya tatu ana alama 4. Kwa hiyo iwapo Simba atamfunga Horoya atafikisha pointi 9. Pointi hizo 9 hakuna timu yoyote ambayo itaweza kuzikutia kati ya Horoya ama Vipers, kwa sababu Horoya atakuwa amebakiza mchezo mmoja mkononi dhidi ya Vipers. Kama akifanikiwa kushinda atafikisha alama 7. Kwa hiyo Simba atakuwa na 9. Kwa hiyo tayari Simba atakuwa shakata tiketi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo mchezo huu una umuhimu sana kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo Simba wanakwenda kuitazama kwa jicho la tatu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Horoya kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Horoya, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Confer Lape, ameweza kuichimba klabu ya soka ya Simba Sports Club mkwara mzito wakati kikosi hiko kikijiandaa kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Kocha huyu ameweza kusema kwamba anaifahamu klabu ya soka ya Simba, tayari ameshaifuatilia katika baadhi ya mechi ambazo Simba wameweza kuzicheza, ambapo ikumbukwe Simba tayari wamecheza dhidi ya Vipers na ameweza kugundua madhaifu ya klabu ya soka ya Simba na mazuri ya klabu ya soka ya Simba, na kocha huyu ameweza kudai kwamba atakwenda kuzitumia zile zile mbinu ambazo waliweza kuzitumia klabu ya soka ya Raja Casablanca nchini Morocco kuweza kupata ushindi katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kocha Lape ameweza kuichimba mkwara mzito na kusema kwamba watakwenda kucheza kwa umakini mzuri na kuto kuiruhusu klabu ya soka ya Simba kuweza kutawala mchezo huu. Kwa hiyo Simba wawe na tahadhari kutoka kwa kocha huyu, tayari ameshaipiga Simba mkwara mzito, akiamini kwamba wao wakifunga Simba watakuwa tayari wamejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Kama ni mwana Msimbazi, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha hiki alichokisema. Nini maoni, nini mtazamo? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.